Ndiyo imeandaliwa kumwandaa ujaji. Jamani, mnaposikia hija, maujaji wanakwenda kutenda matendo mangapi? 10. Hayo ndiyo yanayokamilisha kuikamilisha ibada ya hija. Sasa yapo mengi, mimi nitagusa moja mawili. La kwanza, baada ya kufika katika miqati, vituo vya kuirimia hija, maujaji wakiwa wamevaa nguo maalum, ihram, wanaume shuka ngapi? Mbili, na wanawake nao wanavaa kama kawaida, wanapiga white. Hii ni kuonesha we are all one thing, we are uniform, sisi wote ni kitu hicho kimoja, hakuna mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbora ni nani? Ni mcha Mungu. Wanaume watavaa wote maviatu ya makwabazi ya wazi, hata kama una hela lazima ufanane na wenzio. Huu ni kufundisha umma, ninyi wote, hakuna haja ya kuringa, kujisikia, ninyi wote ni umma mmoja, ninyi wote ni askari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji wataitika labbaika Allahumma labbaika, tumeitika ya Rabbi, milioni 18 19 tumeitika ya Rabbi. Mimi natoka Kihonda kwa Chambo nimeitika ya Rabbi. Ikiwa umeweza kuitika wito mrefu wa gharama zote, hii inaashiria utakuwa tayari ukirudi Bongo kuitika miito mbalimbali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija kuitwa wala takrabu zina, labbaika Allahumma labbaika, unaitika. Umeitika mwito mrefu, utashinda mito midogo midogo. Kwa maana kuitika mwito mkubwa itakuwa tayari. Istajibu lillah walirasuli idha da'akum lima yuhyikum, mwitikieni Allah anapoiteni katika mito kuwafanya muwe hai. Allah tufahamishe tuitike mito ya Allah. Lakini matukio yako mengi, yako mengi. Mahujaji watakwenda kufanya tawafu, watazunguka takribani mara 7 Al-Kaaba. Mzunguko utaanza kwenye jiwe jeusi kwa kulibusu, kulishika. Kwa kuwa wapo wengi hawawezi, walio mbali watafanya nini? Wataashiria. Nini maana yake? Wanaadhimisha, wanamaliza kwa kuswali rakaa mbili sehemu aliyosimama Nabii Ibrahim. Hapa mahujaji wanapata hisia namna malaika katika Baitu Maamuri mbinguni masaa 24 wanamsabihi Allah nani stop. Mahujaji nao wanavyozunguka wanapata hisia, na wao ule mzunguko wanamsabihi Allah kama malaika walivyokuwa katika Baitu nini? Baitu Maamuri. Subhanallah. Hija ni ibada ya kimwili na kihisia na kinafsi. Lakini yote kwa yote, yaumul Arafa, mahujaji watakutana katika viwanja vya Arafa. Arafa ni mkutano wa waumini. Sasa pale mahujaji wote wanakutana katika viwanja, mahujaji wale wanakutana katika viwanja. Shughuli za kufanya katika viwanja vya Arafa ni kumtaja sana Allah, lakini kuwa tayari kupokea hotuba kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mahujaji watakasiri swala, Mtume kaongoza swala rakaa 4, 2 anazipiga adhuhuri na 2 nini lasiri, alafu hotuba inaanza. Miongoni mwa nasaha, kwanza kabisa, kitendo cha mahujaji kukutana katika viwanja vya Arafa, bonde lile, ni kupata hisia namna tutakavyokusanywa siku ya Kiyama, namna mataifa yote yatakuwa viwanja vile chini ya maamiri wao. Ndivyo siku ya Kiyama kila umma utakuwa chini ya mtume wao. Mtume anatumia fursa sasa kuanza kuwahusia Waislamu, moja, kuambia damu yenu, heshima yenu, vitu vyenu ni vitu vitukufu, havitakiwi viharibiwe, vihujumiwe na mtu. Lakini akatumia fursa hii ya mkutano akawatangazia Waislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam din. Muhammad anawatangazia hapa tulipofika, nimeishi nanyi miaka takriban 23 katika ulimwengu wa dawa. Maelekezo alionipa Mola wangu niyafikishe kwenu, nimeshakamilisha. Tuonane kiyama, mnijie na dini katika ubora huu niliyoiacha. Ole wenu mnijie kiyama mkiwa mmetupa dini, mmekumbatia dunia. Ole wenu. Wallahi akaonekana Abubakari analia. Maswahaba wanamuuliza, mbona unalia? Anawaambia, nyie kwani hamjajua Muhammad muda wa kuishi na sisi umeshaisha, Muhammad anaondoka. Maswahaba wakaenda kumuuliza Mtume, kweli unaondoka? Akamwambia, naam naondoka. Wallahi maswahaba wote wameanza kulia, wanalia, yatakuwaje maisha bila Muhammad?
Tulikuwa walevi, Muhammad katutoa kwenye ulevi sie.
Kama wanyama.
Tulikuwa washirikina, maisha yatakuwaje bila Muhammad?
Muhammad katutoa kwenye.
Tulikuwa sisi watemi, aliyekuwa anamiliki mali yake mwenye nguvu, mnyonge hakuweza kumiliki kitu. Muhammad katutoa. Tulikuwa sisi wazinifu kama mbwa, kama wanyama. Muhammad katutoa kwenye maisha ya zinaa. Wa Muhammad tulikuwa sisi tunakwenda uchi, Muhammad amekuja kutuvisha. Kifo chake wallahi hakuna aliyebaki, wote wanalia. Muhammad, siku moja Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, iqra alaya alquran, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud anamwambia kaifa aqra'u alayka alqur'ani wa ilaika unzila, nitawezaje kukusomea Qur'ani kwako hali ya kuwa kwako imeshuka? Mtume anamwambia fa inni uhibbu an asma'a min ghairi, na mimi napenda mawaidha yatoe mwingine, lete vitu nipe vitu. Faqara'tu alayhi surati an-nisa, nikamsomea sura ya 4 hatta balaghtu al-aya, mpaka nikafika katika aya inasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula shahida. Muhammad, itakuwaje siku ya kiyama kila mtume atakuja ushuhudie umma wake? Je, na wewe ndio wale uliowaachia dini? Ndio wale uliowaaga viwanja vya Arafa kwamba dini imekamilika, tukutane kiyama na dini hii katika ubora nilioachia, dini utaikuta. Muhammad anaenda mbali, anafikiria hali ya umma. Ikiwa yuko hai watu wanachezea kitabu, je, akiondoka hali itakuwaje? Wallahi pale pale Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, hasbuk, hasbuk, inatosha, inatosha, inatosha. Fa idha ainahu tadhrifat, michozi inamtoka Mtume Muhammad. Mtume wa Allah, ikiwa michozi imekutoka uliposikia utakutanaje na umma? Leo laiti Allah angekupa fursa uone hali ya umma uliotulilia, chozi lako tumekutosa, wenzio tunalilia mipira uliotulilia. Hali ya umma huku misikitini leo watu wako tayari kukaa kusikiliza mawaidha, waliotoa shahada wapo tayari waondoke msikitini waende kusikiliza mipira. Muhammadi, utalia kiasi gani? Wanawake wanalalamika majumbani, wanaume uliwaambia Muhammadi, mwanamume hutaki kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha isipokuwa kwa dharura. Kwa nini? Wake wanahitaji muda, baada ya Isha turudi majumbani. Mtume, wanaume wameamua kuchukua sheria mikononi, wanakwenda kwenye mipira mpaka saa 7 za usiku, wengine mashehe, wengine maustadhi, lakini wamekuwa wajinga wa kupenda mipira, kitabu akiwasaidii. Tulitegemea labda maamuma ndo hawana adabu, mpaka viongozi wa dini nao, mpaka mashehe wenye kuongoza dini kwenye nchi mbalimbali, wao ndio mashabiki wa mipira. Hii ndio dini uliyoiacha Muhammadi. Utalia kiasi gani Muhammadi? Watafikiria umma, watakuwa na mipango na umma hawa. Leo umma umebakia kuwa yatima. Umma hauoni program za dini, hauoni program za uchumi, hauoni program za maadili. Umma hauoni program kwenye program za ndoa. Ndoa zinafungwa, elimu hakuna. Mashehe wao wanasubiri kugawa vyeti na kupewa pesa wale waondoke. Hii ndio dini uliotuachia Muhammadi. Muhammadi, leo wanaoingia msikitini watu wanafanya ibada. Ulitutangazia swala itukataze na maovu, balaa limeingia. Leo watu wanaswali na kwenye zinaa wamo. Leo kuna watu wanathubutu kuswali, ukimwambia ndoa anakuambia hajajipanga, lakini kuzini anazini moja, lakini kuoa ndo hawezi. Na miongoni mwao wanakuja msikitini. Ya Rabbi, wapo wengine ana mke mmoja, aliambiwa wawe wake wawili mpaka wanne, kaishia mmoja, ana vimada 11, na hivi ninavyozungumza anasikia maneno haya, ole wako, ole wako.